Karibu katika mwendelezo wa masomo yetu juu ya malezi ya watoto. Somo lililopita tulizungumzia juu ya preventive education. Leo tutazungumzia ni kwa jinsi gani watoto wanajifunza. Kama nilivyozungumza awali kwamba watoto ndio msingi. Tukijenga msingi kwa watoto inawasaidia zaidi kukua katika namna ambayo inastahili na namna ambayo inatupendeza sisi wenyewe wazazi, lakini pia walimu mashuleni, lakini pia na taifa kwa ujumla, naweza kupata viongozi walio bora. Naam, leo tutajifunza somo linalosema ni kwa jinsi gani mtoto anajifunza. Ni kwa jinsi gani mtoto anajifunza. Kwamba mtoto anajifunza kwa kukabiliana na hali. Hali anayokabiliana mtoto mara tu baada ya kuzaliwa, mtoto huwa analia. Na anapolia manake anahitaji kitu cha kuweza kumfanya aweze kunyamaza. Na mama yake anampa nyonyo, mtoto ananyonya baada ya kupewa nyonyo. Anapompa nyonyo mtoto anatulia, ananyonya. Na kwa bahati nzuri sana Mungu alivyoumba kwa namna ya pekee, mtoto akishalia akipewa nyonyo ananyonya na baadaye anatulia, anaweza kalala usingizi. Lakini kadri tunavyozidi kuendelea, wanawake wenzangu mnaweza kuungana na mimi, wanawake tunajua ni kwa namna gani mtoto anapolia anahitaji nini, hiki kilio ni cha namna gani, huku kulia kwake ni njaa, je ni usingizi au kuna kitu cha hatari kimempata mtoto. Kama ana usingizi tunajua analia na usingizi. Tunachukua maji tunamwogesha mtoto, na katika kumwogesha mtoto baada ya hapo tunampakata, ananyonya, analala. Hivyo ndivyo tunasema mtoto anazidi kupata ukaribu wa mzazi. Tunasema attachment between parents and their children which will help her to grow, him or her to grow very well. Sasa hiyo inamsaidia mtoto kuona kwamba mama ananijali, mama ananithamini. Na mlezi wa kwanza wa mtoto ni mama. Yote yule ambaye anaweza kuwa mlezi wake wa kwanza zaidi ya mama. Baba ni mlezi wake wa pili, lakini wa kwanza ni mama, maana ndiye anayemzaa na ndiye anayeanza kumfahamu baada ya yeye kuanza kufumbua macho. Na sio hivyo tu, bado ukaribu, joto la mama na mtoto linakuwa la karibu zaidi kuliko la baba. Hivyo basi wanawake wenzangu, tuungane, tuwasaidie watoto wetu. Na tunapozungumza mtoto, tunaposema anajifunza kukabiliana na hali, hali yake namna gani anakabiliana pale anapoona kwamba kuna tatizo, anatumia njia yake ya awali anayoijua kuweza kuona kwamba je, naweza nikatatuaje changamoto inayonikabili. Kwa mfano, anapokuwa anaona kwamba amepewa biskuti, lakini yeye amezoea kunyonya, ile biskuti yeye ataendelea kuinyonya, atainyonya. Lakini kumbe Mungu alivyo mwema, meno yameota, atajikuta ametafuna, kumbe hiyo njia mpya. Kwa hiyo anatumia njia ya awali ili kuweza kukabiliana na changamoto anayokabiliana nayo, lakini pia anaingiza maarifa mapya. Hivyo mtoto anajifunza kwa njia ya kukabiliana na hali kutokana na uzoefu alionao wa nyuma ili kutatua. Hata walimu pia, ili kuingiza maarifa mapya kwa mwanafunzi au topiki mpya, anarejea ya nyuma ili kuunganisha na kitu kipya. Hivyo hata watoto wadogo hujifunza kwa njia hiyo, na ndio maana mtoto anakuza upendo kwa mama yake au kwa baba yake pale tu unapomwonyesha upendo, unapomfundisha hiki na kile. Na ndio maana kina mama huwa tunatafuta vitu vya plastiki tunawapa watoto wachezee. Vile vitu vinawasaidia watoto kwamba unapompa vya plastiki hivi, midoli, hivi nini, vitu vya kuendesha kama ni nini, anapopeleka mdomoni yeye cha kwanza huwa ananyonya. Hivyo anavyozidi kukua anaweka mdomoni kumdhuru au kujikata kwa sababu ni vya plastiki, na tunafanya hivyo kwa ajili ya kumlinda mtoto na kuonyesha kwamba tunawapenda watoto wetu wasiweze kudhurika. Hivyo ni wajibu wetu kujua kwamba ndio umri, nimesema nazungumzia watoto wa mwaka 0 mpaka miaka 2, ndio umri wa kuwajenga watoto waweze kuwa na uwezo wa kukabiliana na hisia zao, kuonyesha kwamba sisi tunajali hisia zao, lakini pia wanakuwa na uwezo wa kuingiza maarifa mapya. Naam, jambo la pili nimesema watoto wanajifunza kwa njia ya kuiga. Hapo ndipo ambapo wazazi tunatakiwa kuwa makini sana. Mtoto nyumbani anaiga nini? Anaona nini kwa mama yake? Anaona nini kwa baba yake? Anaona nini kwa wadogo zake au kwa kaka zake wanaomzunguka? Anaona nini kwa majirani? Kwa sababu tumesema mtoto anapozidi kukua, anazidi kujifunza katika njia mbili. Moja, mtoto anaona jinsi anavyoona kwa kutazama, anaona nini? Lakini pia kwa kusikia, anasikia nini? Kila anachosikia ndicho kinachomfanya mtoto azidi kukua. Na tutambue kwamba hata mwanasaikolojia Jean Piaget amezungumzia kwamba mtoto kuanzia miaka 0 mpaka 14 hujifunza kwa njia ya kuona na kusikia. Na hivyo ndivyo vinavyomjenga kuja kuwa mtu mzima bora hapo baadaye au kuwa ndivyo sivyo. Namna gani tunaweza tukawajengea watoto wetu msimamo ulio bora?
Vitu ambavyo wanaviona nyumbani, ikiwa ni kwenye simu yako, ikiwa ni kwenye TV, ikiwa ni kwenye kompyuta. Wakati mwingine tunawaachia watoto, je, wanaona nini? Vinawajengaje hivyo vitu watoto ili waje kuwa wanapofika kuwa watu wazima waweze kuwa watoto bora ambao tunajivunia kuwa nao, na sio hivyo tu, waweze kuwa ni watoto ambao tunaona kwamba kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili yao. Jambo la tatu nazungumzia juu ya kwamba watoto wanajifunza kwa njia ya kujiimarisha na kujipongeza. Tunaitumia kwa watoto wetu kwamba mtoto anapokuwa amefanya kitu fulani, ameona kimemfurahisha, amepiga mpira, ameona umeenda mbele. Wakati fulani tumetengeneza vibaskeli vya watoto kuchezea, anaposukuma anaona imeenda mbele, anaikimbilia kuifuata. Kwa hiyo ule mchezo unajikuta hata kesho wakati mwingine anaacha hata kula, anakimbilia kile kitu aenda kakifanye kwa sababu ameona kimemfurahisha. Hivyo hisia zake zimepelekea yeye kukitafuta kile kitu aendelee kuichezea. Hiyo tunasema kwake ni rewards, ni tabia ambayo ameipenda, amekuza tabia yake. Na ndio maana tunasema kuna njia kuu mbili ambazo mtoto hujenga tabia, hata mtu mzima pia. Ya kwanza ni ya kurithi, lakini ya pili ni ya mazingira. Na mazingira yanachukua sehemu kubwa sana kwa mtoto kuweza kubadili tabia yake, kuweza kujifunza iwe ni nzuri au ni mbaya. Hivyo ni wajibu wetu kama wazazi, mtoto anapotaka kujiimarisha katika tabia na kujipongeza, ameenda shuleni miaka 1.5, wakati fulani mpaka miaka 2, watoto wanakuwa ameshaenda chekechea. Je, kule amejifunza nini kwa marafiki zake? Anarudi na matusi nyumbani. Wazazi tunamwangalia huyu mtoto kwamba mtoto ili aweze kubadilika, tunamsaidiaje? Ni wajibu wetu katika vile vitu tunasema reinforcement and rewards. Kwa huyu mtoto lazima tuondoe tabia zote ambazo sio nzuri na kuweka tabia ambazo ni nzuri kwa kumpongeza au kwa kuweza kumpa. Hata wakati mwingine anasema fimbo huondoa ujinga kichwani kwa mtoto. Unapomwonya unakuta hasikii, basi unampunguza kidogo, wala aache ile tabia ambayo sio nzuri ili aweze kuwa na tabia nzuri. Na ndio umri ambao tunapoanzia, ambao ndio msingi wa mtoto kuendelea kumlea mpaka anavyozidi kuwa mtu mzima miaka 18. Hapo ndipo umri wake wa utu uzima unapojengwa. Tukikosea hapo tumeshinda. Na ndio maana wanafunzi wengi tunapambana nao, lakini kosa kubwa lilianzia huko wakiwa watoto. Watoto hawana mahusiano mazuri kati ya baba na mama, hawana ile attachment nzuri, yani tunasema ile uhusiano mzuri kati ya baba na mama, mtoto aweze kueleza vitu vyake, awe huru kumweleza mama, kumweleza baba. Sasa tunapokuwa tumekosa hivi vitu kuvitambua kwa watoto wetu, kuwapa upendo, maneno mazuri, ili watoto waweze kujua kwamba huyu ni mama yangu, huyu ni baba yangu, ananithamini. Na wanaume niombe niwaambie, umri huu wa watoto kuanzia miaka 0 mpaka 14, ukinunua zawadi mpelekee mwenyewe, usimpe mama. Na ndio maana mnapoteza upendo wenu kwa watoto wenu, bado wangali wadogo. Na hapa ndicho kipindi cha kujenga upendo kwa watoto wenu. Mchukue, mpakate, mbembeleze. Usiseme chukua mwanao analia. No, mbembeleze na wewe mwenyewe. Maana pale unajenga uhusiano mzuri na mtoto wako, na mwisho wa siku hakusahau, hata utakapokuja kuwa mzee anakuthamini, anakujali kama anavyomjali mama yake. Mungu aweze kuwabariki. Karibu tena katika masomo yanayoendelea kama tulivyokuwa tumezungumza, na ndivyo nawakaribisha. Lakini zaidi msisahau kusubscribe, kucomment na kulike na kushare pia. Karibuni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.